Alan Ochanda, KTN News.
Hisia mseto zimeendelea kutolewa kuhusiana na pendekezo la serikali la kukata 3% ya mishahara kwa ajili ya hazina ya nyumba ya bei nafuu. Viongozi wanaegemea upande wa serikali wakisema itasaidia pakubwa katika kuwakwamua wasaka tonge, huku wale wa upinzani wakilalamika gharama ya juu ya maisha, wakisema hatua hii itawatatiza pakubwa kiuchumi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa ya ujenzi wa kanisa katika eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, walisema pendekezo hilo la kukata 3% ya mishahara kwa minajili ya hazina ya nyumba ya bei nafuu inalenga kumsaidia mwananchi wa kawaida.
Kama unataka nyumba ujichangie kwa mapenzi yako. Sisi ambao tuko mumetuajiri na mnatulipa mshahara, tukate ili nyinyi mfaidike. Sasa nyinyi nikiuliza watu wa Moiben, mnataka tukatwe ama tusikatwe? Tukatwe ama tusikatwe? Tukatwe. Hiyo 3%, hiyo 2500 mbunge wenyu akatwe, si ndio? Si nikurudisha mkono kidogo na mimi nikatwe.
Tumeambiwa prescription for making ourselves self-reliant is to make sure tunadungwa quinine, na quinine ni finance bill na housing levy. Mnasikia vizuri? Na housing levy is not a tax. Tunataka kuambia walimu, we need to tell ourselves the truth. Wacha tujitegemee. Kulipa ushuru ni kujitegemea, sawa sawa. And that is why we are saying hiyo proposal yenye iko finance bill, sisi kama wajumbe wa Kenya Kwanza, we are going to support it 100%.
Hii jambo la housing, mambo ya 3% levy ambaye sio kodi. Hawa wapinzani wangependa sana kuambia wananchi na wafanyikazi wa taifa la Kenya eti hiyo ni kodi. Hiyo sio kodi. Kuna tofauti ya kodi na fund. Hiyo pesa ambaye itatumika kwa ujenzi ya manyumba katika taifa la Kenya, kwanza kando na manyumba, itabuni nafasi za kazi kwa vijana wa taifa la Kenya.
Rais amesema hatutaendelea kuishi kwa deni, kwa maana mali imefika sasa, deni ya nchi ya Kenya, if we are not going to be careful, tukue wa ukweli na kujisimamia kupitia ile ushuru ambao tunaweka, we are risking taking our country to defaulting the days. Na mnajua wakati nchi imeshindwa kulipa deni, hiyo nchi imenyakuliwa na imetawalwa na wale ambao wanaleta deni.
Walisema wapo nyuma ya rais kwenye mchakato huo ili kufanya taifa kuwa na uwezo wa kujiwezesha.
To implement the plan, the Kenya Kwanza plan. Those side shows hatutaki.
Our instead of opposing, they should be telling us which towns they have identified to build the affordable housing. Because every constituency has been given 200. So msidanganywe hapa, mnaambiwa oh, story sijui itakuwa wapi. Hiyo kama ikifika Moiben hapa, watu ya Nairobi watakuja kununua. Si ni watu wa Moiben hapa? Si ni mahustlers?
Haya yakijiri, mbunge wa Mavoko Patrick Makau amemtaka Rais Ruto kuainisha mfumo wa kisheria unaohalilisha kukatwa kwa 3% kabla ya kuwashinikiza Wakenya kuunga mpango huo.
Nauliza, wewe utanunua nyumba kama hujakula kitu? This is supposed to be voluntary. Hii pesa inaenda wapi? Kwa hivyo tupewe the legal framework. Hii pesa ikiokotwa itakuwa inaenda wapi? Don't be cheated.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kamati ya Bunge ya Fedha imeandaa kikao na walionufaika na mradi wa nyumba za bei nafuu kupata maoni.